Unajua kuna timu hapa Tanzania kati ya hizi timu nne jana imeshusha mzungu.
Ndio.
Unajua?
Eh?
Mzungu.
Jana.
Mzungu kaingia jana namba 10. Amewahi kucheza Borussia Mönchengladbach ya Ujerumani.
Acha masiara bwana. Borussia hii inayocheza ligi ya Ujerumani.
Borussia Mönchengladbach.
Mwaka gani? Msije mnaleta veteran. Tuna timu yetu ya Tanga veteran.
Mchezaji amecheza ligi kuu ya Ujerumani, kaingia jana usiku ligi ya Tanzania,
Kwenye ligi yetu hapa.
Amecheza Borussia mwaka gani?
Mönchengladbach.
Mwaka gani? Yaani mwaka.
Mwaka gani? Tunataka kujua mwaka sasa.
Mwaka gani?
Maana hiyo Borussia ina zaidi ya miaka 30
Yaani kuleta watu na miaka 40 hapa.
Na alicheza kweli, aliingia uwanjani akacheza au alikuwa
sasa.
Ndio,
Au
tu sehemu ya
alikuwa
ndio akina Gaeli
timu?
anacheza.
Kwa sababu
Bigirimana.
Alikuwa anacheza.
alikuwa anacheza.
Alikuwa anacheza.
Isije akawa kina Bigirimana hapa.
Lili
Sababu hatuchelewi.
Kaingia jana, nadhani mkataba anasaini kama sio Jumapili, Jumatatu. Lakini tayari kaingia Bongo Dar es Salaam.
Kaingia wapi haya? Timu gani?
Sasa nishakwambia
Ah, sasa
Sasa si ndio tuko kwenye tetesi, yani sasa
ni
ukishasema unamwaga yote.
tushafunguka hivi sasa.
subiri asaini.
Eh?
Akisha saini mtajua.
Sasa Hansi, sasa hapa tutakuwa tena tuzungumzie tetesi.
Kwa nini?
Mfano kama ninyi ndio wachambuzi ambao mnatupa tetesi.
Sasa tetesi ambazo zimekamilika si unaziona zimepostiwa?
Sasa ninyi sasa msiseme ambazo zimekamilika. Tuambieni kwamba kama mzungu kaja, manake mmeshajua anakwenda wapi. Lakini asipo saini pia, si amekuja kwa ajili ya mazungumzo.
Sasa unajua ni nini?
Ndio maana inaitwa tetesi yani.
Yeah?
Kwenye hizi timu kubwa nne kuna timu imemshusha mzungu jana. Jana usiku kaingia.
Timu gani Hansi?
Ikikamilika nitakwambia. Yaani akisaini tu nitazungumza.
Lakini hata zile ambazo unazungumza hapa zingine zina
Kuna vitu vingine vinabaki kuwa confidential kwanza. Hii ya mzungu kwanza iache.
Lakini hapa mnazungumza hizo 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 ambazo watu hawajasaini na baadaye wasaini na mnasema hapa hapa.
Mwenye kiukweli mwenye timu kaniomba kwanza nisifichue jina kwanza.
Ah, hawana uhakika kama atabaki.
Uhakika upo.
Au wewe ndio una uhakika?
Uhakika upo. Mbona mna haraka?
Sisi tunatamani.
Sasa Hansi mwenye haraka mwini wewe uliokuja kutuambia.
Yani
Ungebaki nalo ukaja kutuambia siku likiwa sawa.
Ano, mi nimetease.
Sasa unatuambia nusu nusu.
Jemedali, mi nimetease kwamba dirisha hili.
Kuna mzungu mjini.
Ushawapa watu hamu huko nje sasa, mzungu kaja.
Sikiliza basi. Nimesema hivi, dirisha hili timu zetu zimepasuka pesa pengine kuliko wakati wowote.
Kwenye madirisha mengine ndio.
Kuna timu imeshusha mzungu.
Du.
Kama umeelewa statement yangu vizuri.
Sasa wasiwasi wangu ni wapo.
Mzungu kaingia jana usiku.
Namba 10.
Namba 10. Amewahi kucheza Borussia Mönchengladbach ya Ujerumani.
Bundesliga hiyo.
Alikuja mtu hapa kashawahi kucheza Newcastle.
Umeona?
Newcastle ya Uingereza.
Bigirimana, mimi si nimetoka kuambia hapa.
Newcastle kacheza.
Sema sasa yule hakuwa mzungu.
Na hamna kitu.
Huyu ni mzungu ngozi nyeupe.
Kwa hiyo sasa hivi nani Hans?
Sembuse mzungu tena. Huyo Mwafrika kwao Burundi hapa na akashindwa. Atakuja mzungu bwana.
Sasa hivi anatoka direct Mönchengladbach au kuna timu nyingine alienda ndo anakuja huko?
Jana hapa. Hamna.
Kuna sehemu alienda.
Hawezi kutoka direct huko akaja hapa bana.
Kuna sehemu alienda.
Yaani atoke Mönchengladbach direct aje hapa.
Kuna sehemu alienda.
Atuache masiara. Uheshimu.
Na umri wake toka umekwenda. Kama mdogo basi hawezi boli.
Veterani ni ngumu.
Kama ni mdogo hawezi.
Hawezi boli.
Hawezi boli.
Yaani utoke huko uje hapa.
Acha bwana.
Huwezi boli bana.
Mpira wa Tanzania?
Huwezi boli.
Hamna kitu bana. Tudanganyana tu.
Lakini kama ni veteran sawa.
Wewe ngoi. Wewe
Veteran sawa, sasa anakuja kuretire. Rivaldo sikacheza mpaka Angola. Ana retire.
achana na huyo mzungu.
Kuna shida gani?
Au anataka kuja kuwa kocha.
Umesikia Juma?
Alikuja Jamamba hapa kuja kuretire.
Achana na huyo mzungu. Wewe sasa hivi kuna timu hapo inaweza kumleta Imam Ashur.
Mzungu kabisa
Achana na huku kumtoa huko, yani imtoe Imam Ashur amleta.
Imamu wa Misri hapa hakuna.
Sasa ndio umtoe mtu wa
Future prospect.
Ngoja.
mangapi umtoe umlete huko?
Hansi si yuko hapa? Hansi amezeeka eti?
Huyu atakuwa babu.
Anyway,
Watu wanaleta veterani.
Mzungu.
Mungu akitupa uhai Jumatatu.
Mzungu ni babu.
Sawa, hujatuambia anaenda timu gani?
Sawa.
Amezeeka au hajazeeka? Hiyo tu, amezeeka au hajazeeka?
Ila leo umenifurahisha sana. Anyways,
Kaka, kama ni mzungu kabisa anatafuta maisha ya mpira, babu.
Acha uongo bwana.
Sasa kijana anatafuta nini Dar es Salaam?
Au anakuja kuvizia nafasi za ukocha.
Kwa sababu kama Samatta leo tunasema hawezi kurudi Dar es Salaam kucheza, yeye mwenyewe hataki. Na umri aliokuwa nao, atakuja mzungu kaka anatafuta nini huko? Wewe umesikia jana Leandro Trossard anaondoka Arsenal anakwenda Uturuki.
Besiktas.
Ndio sehemu unaweza kwenda. Ya Dar es Salaam. Kwa mchezo nini?
Bwana, nyinyi watu.
Anyways, tutatafuta hapa Yanga pia nimesikia wametumia fedha nyingi sana kwenye ile dirisha kuliko klabu yoyote.
Yeah, for sure, for sure.
Manake dhamira yao ni kubwa kabisa, wanataka kurudisha Yanga ile yenyewe yenyewe mzee.
Nadhani niliwaambia hapa kipindi cha nyuma kama mnakumbuka kwamba bajeti ya Yanga ya usajili wa dirisha hili hawajawahi kuwa na bajeti kubwa kama hii ambayo wamekuwa nayo.
Ndio. Ndio.
Na nikasema kwamba this time wanavuka mipaka ya Afrika, wanakwenda hadi nje ya Afrika kwenda kuchukua wachezaji. Inasemekana ni bilioni 10 ya Kitanzania bajeti ya usajili.
Bilioni 10.
Yes.
Bana, hizi timu hizi.
Wanahitaji kucompete kweli kweli.
10 billion.
Bilioni 10 ni hela nyingi sana unajua.
Pesa nyingi sana.
Bilioni kubwa hela nyingi.
Kwa ajili ya ligi ya ndani au ya ligi ya nini?
Simba juzi dirisha kubwa lililopita, salizungumza Try Again kwamba ametumia bilioni 7 kusajili.
Dirisha kubwa lililopita?
Dirisha kubwa. Lile pale la kina Mavambo.
Ile wakati ule.
Lile la kina Mpanzu lile kama unakumbuka.
Wakina Mpanzu.
Mpanzu alikuja
Ya nyuma yake.
Sasa dirisha kubwa nyuma yake.
ndio hiyo ya kina Mavambo.
Hawa watu hawana uhalisia hao. Huo ni waongo.
Uongo kivipi? Mtu hawezi kudani bilioni 10 jemedari?
Sasa kiongozi kazungumza mwenyewe kwamba ametumia bilioni 7, utamkatalia vipi?
Hivi tangia ligi imeanza kuna mchezaji amewahi kusajiliwa kwa bilioni 1?
Huo ni uongo, sasa tuthibitishie bwana. Kuna mchezaji, kuna usajili wa bilioni 7 hapa, utatoka wapi?
Asha kusajiliwa mchezaji hata bilioni 1 kwenye ligi yetu mpaka sasa hivi.
Wasajili wa nani na nani?
Si hiyo ni jumla overall.
Hata kama ni
Nani?
Hata hii ya Yanga inawezekana hii bilioni 10 ni overall kwa
overall. Hata kama ni overall, that's too much money.
Sasa jemedari, huwezi kupingana na kiongozi mwenye timu ukasema
Kwa nini tusipingane bwana? Si tuthibitishie, si aweke vielelezo.
sasa yeye Try Again kakwambia wametumia bilioni 7, huwezi kuja hapa ukakataa kwa sababu wakati ana negotiate na wachezaji ukuwepo.
Ndio kwa sababu kusema mtu wote anaweza kusema tu.
Dirisha limebadilika sasa hivi.
Nasema Hansi, usifikiri kila anayesema anasema ukweli. Kusema mtu wote anaweza kusema tu.
Sasa na wewe hatuwezi kuamini kwa sababu hauna evidence.
Weka na vielelezo. Mimi sina ninachotaka kumwaminisha mtu. Ili mimi nataka huyo anayetuambia bilioni 10, bilioni 7 atuaminishe.
Sasa unajua jemedali,
Let him show evidence.
Kwani wewe mashaka yako ni kwamba wachezaji wa bilioni ngapi ngapi Afrika hawawezi?
Hakuna Tanzania, hakuna anayekuja kwa bilioni hizo.
sasa ni usajili wote, ni usajili wote.
Show us the evidence. Yes. Plus, plus, plus to 10 billion. It's too much, haifiki.
Subiri. Depo amesajiliwa kiasi gani Yanga?
Sijui mimi.
Euro 350,000.
Euro 350,000.
Euro 350,000 karibu.
Na klabu yake aliyotoka waliconfirm.
Hiyo ni karibu bilioni.
Bana, unajua mimi sikilizeni, unajua kwa nini mimi nakataa haya mambo?
Sasa jaribu kuiconvert kwa hela ya bongo inakuwa ni kiasi gani?
Mimi nimekuwa involved kwenye sajili. I know mambo yanavyofanyika.
Sasa mwaka gani? Mwaka gani jemedali?
Mpaka mwaka huu hapa usajili mimi nafanya.
Sasa umeleta wachezaji gani? Umewatoa nje au umeleta wa kibongo?
This year, sawa? Mimi si take kwenye hili dirisha kufanya kuhusika kwenye usajili it's not necessarily wewe ukamchukua mchezaji umlete umuuze kwa mtu.
Kwenye dirisha hili.
Sawa? Involvement iko katika aina nyingi. Sawa?
Umemleta nani?
Mimi sisemi nimemleta mtu wote.
Ngoja.
Kuwa involved kwenye usajili it's not necessarily wewe ukalete mtu.
Tuambie. Jemedali acha bwana. Tuambie umeleta nani kwa kiasi gani?
Unaweza kuwa labda umeshauri.
Huyu anaongea nini kwani?
Mi hoja
Tuambie umeleta nani
Huyu anaongea kitu
yangu ni moja.
kwa kiasi gani?
gani?
Kwa sababu sikiliza.
Turudi msimu.
Mpaka uje ubishe?
Hebu ngoja tuende kwenye ule msimu na
Kuna mchezaji ambaye alisajiliwa hata kwa bilioni 1 kwenye huo msimu ambao tunauzungumzia.
Nachosema mimi involvement is not wewe ulete mtu. Hata kama mtu anakuuliza kitu, unataka ushauri kutoka kwako, mna discuss, sisi tunataka kulipa kiasi hiki, how do you see this player, hivi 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 hivi, na amount hii, akakuonyesha vitu vinavyotakiwa kufanya. You are involved. Sawa?
Sasa unajua ni nini Juma?
Yeah, of course.
Lakini 10 billion
Ni nyingi.
Juma.
mtu wowote anaweza kusema, si kama vile unajua mpira ni sehemu imegawanyika.
Juma.
Sawa?
Kuna siku moja wakati
Juma, nisikilize kitu kimoja.
Tungeongea kwa utaratibu kidogo, aongee mmoja.
Nisikilize kitu kimoja. Subiri.
sawa.
Ni huyu jemedali ambaye amewahi kusimama akasema Yanga hawana uwezo wa kumleta Aziz Ki.
Sio kweli. Wapi nilisema hivyo?
Ni wewe kwenye mitandao ulipinga mpaka dakika ya mwisho kwamba Aziz Ki hawezi kucheza Yanga.
Lakini sasa hapa tunataka tuzungumzie value, sikiliza sasa.
Yeye mwenyewe ina maana jemedali hakuamini kama Yanga wanaweza kuafford kumleta Aziz Ki.
Value.
Lakini Aziz Ki alikuja kucheza Yanga.
Ndio, naelewa.
Ni yeye huyu.
Sasa value ya wachezaji ndio.
Ngoja, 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 ngoja kwanza. Kwa sababu ananipa shutuma, sawa?
Ndio. Ndio.
Sasa mimi nataka nimhakikishie.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Mimi hakuna sehemu nimewahi kusema, kama anayo athibitishe.
Ndio.
Sasa
Kwamba hata
Twende kidogo kidogo,
mpaka niende lakini
ngoja.
twende kidogo kidogo.
watu
Ndio.
Si
wanakumbuka.
Ansubiri.
unasema wewe Ansi, yani mtu wowote hicho unachokisema ni kama tuko mtaani.
Subiri.
Yani mtu wowote anaweza kusema jambo lolote.